Maji yameiva, hatuwezi kuoga, hayo ni ya ugali. Maana yake niko pamoja na mawazo yenu. Maana yake eneo ni la makaburi, ulinzi ni mimi na wewe na mwingine na mwingine na mwingine. Asanteni sana.
Naenda kwenye shule yangu Mafanikio.
Yes, asante sana studio. Mungu, tofali hizo hatuhitaji kuona tofali yoyote ambayo itaweza kubaki mahali hapa. Tofali hizo zitaenda kuwa ndani ya
Unafuja.
wakina mama, jamani, sijaona tuendelee kubeba hapo tofali. Wakina mama, tunaombeni tupeane ushirikiano wa kutosha. Tofali hizo ni kwa ajili ya maendeleo ya shule. Bahati nasibu kwamba tuna upungufu wa majengo katika shule zetu. Sasa basi, naombeni kwa umoja na kwa umoja na kwa pamoja tuweze kubeba tofali hizo. Wakina mama, wakina baba, wakina kaka, tunaombeni ushirikiano wa kutosha tuweze kubeba walau tofali moja moja. Hatuhitaji kuona tofali yoyote wala kipande cha tofali chochote kikibaki mahali hapa. Asante sana studio, basi nakuomba endelea kuwapa burudani wakati wananchi hawa wanaendelea kufanya zoezi hili la utoaji wa matofali maeneo. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana diwani wetu wa kata hii ya Itezi, na tunahitaji kwamba tutakupa ushirikiano wa kutosha ndani ya kata hii ya Itezi kwa maamuzi ambayo umeamua kwa siku ya leo mahali hapa. Kiukweli umetuonyesha mwanga mkubwa na tutakuwa na imani na wewe ya Itezi. Hivyo basi naombeni tuweze kushirikiana kwa zoezi ambalo linaendelea kwa muda huu, na vile vile tukutakie kila laheri ndugu mheshimiwa diwani, na Mungu akupe maisha mema. Asante sana studio. Wapendwa, tuendelee kubomoa hizo tofali, tuendelee kubomoa. Yes, asante. Yes, asante. Wapendwa, naombeni tusiogope, serikali yetu iko hapa, askari kata yuko hapa, tunaombeni tubomoe hizo tofali, wala msiogope. Jamani, naombeni tupeane ushirikiano wa kutosha, tusimwogope mtu yeyote. Tofali hizo tunahitaji ziweze kutoka mahali hapo. Tunahitaji tunapokuwa tunatoka hapa kwa pamoja na kwa umoja, tofali ziwe chini. Hatuhitaji kuona tofali yoyote ikiwa imesimama mahali hapo.
Tumeshachagua kwamba hili eneo ni la kuzikiwa. Kwa hiyo tumeamua sisi kama sisi, hao waliokula kuhusu hili eneo, umesikia ndugu nani, hao waliokula hizo hela, waliohusika.
Naomba watu msizonge, msogee pembeni kwanza. Tuwe na nafasi. Tuwe na nafasi. Ndio sogea.
Tutazikwa wapi? Tutazikwa wapi? Sisi hapa tunatakiwa tuzikwe hapa. Tutaenda kuzikwa wapi? Tusaidie jamani. Tunaibiwa. Hey, wanauza hadi sehemu ya makaburi ya kuzikwa watu.
Tuseme
Jamani.
Hapo mimi nipo kama Gervas na nimekuja hapa ili niseme kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Nafikiri bila kushauriana mheshimiwa, huenda leo tusingefika hapa pia. Mnakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 nilisimamishwa kama katibu wa CCM wa kata. Nilisimamishwa kwa sababu ya kupisha wapigaji waendelee kupiga. Lakini baadaye nilirudi kwa wanachama wakasema unatufaa na unafaa kuendelea kuongoza. Kwa hiyo nataka niwaambie kwenye hilo jina liliandikwa na nililetewa kweli posho. Mimi sikuwepo. Kwa hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa hiyo niko tayari pamoja na nyinyi kuungana na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kusema eneo hili ni eneo la makazi ya watu wa milele. Naomba tuendelee kubomoa kuta zilizopo mbele ya eneo hili.
Kitu kingine, mkurugenzi sio mkubwa kuliko halaiki iliyopo hapa, wala Nyato afisa mipango miji sio mkubwa kuliko wananchi. Kama mmeshindwa, sisi vyama vingine tutamwajibisha mkurugenzi.